Hapa, lakini sikustahili kabisa.
Amen.
Nachukuaga hata mifano ya watu kadhaa, huwa namchukua dada Christina, nasema kwa stori yake alivyonisimuliaga, nasemaga Mungu, yale yote ambayo yeye alipitia mimi niliyastahili kabisa kupita yeye, lakini nakuwa nashangaa kwamba magumu kiasi kile anakuwa anapitia mtu ambaye anasema, ukimfuatilia historia yake anasema ana mimi sijawahi kuzini, sijawahi kufanya hata kujichua sijawahi, lakini niligombana tu na mtoto wa mtu ndo kunikuta haya yote. Mimi nakuja naangalia nasema, Mungu, nilifanya nini? Mbona yale yote mabaya ilitakiwa niyapate mimi, lakini kwa nini mpaka saa hizi nakuwa nina afya hii? Kwa nini mpaka saa hizi nakuwa nimesimama mahali hapa nina furaha, kitu ambacho sikustahili kabisa kuwa nacho.
Haleluya.
Niko na wazazi wangu hapo, kitu ambacho sikustahili kabisa niwe nacho.
Mm.
Sasa nakuwa namshukuru tu Mungu.
Amen.
Jambo la pili, napenda kumshukuru mimi dada Sifa anapokuwa anaongelea au watumishi wengine wanapokuwa wanaongelea kwamba tulikuwa tunajichua, tunajizini, lakini tumetoka huko. Yaani mimi kwangu nakuwaga ni kama nasema hivi, yaani sijui nitapitaje pale mbele niseme, yaani kupita kusema natamani, nasema sijui nitapitaje.
Ndio hivyo umepita.
Ila hata dada Sifa alikuwa akinisimulia kwamba nilikuwa nafanya hivi na hivi, namwambia dada Sifa, nakumbuka mtumishi Robert aliwahi kufundisha siku moja akasema ukipita pale mbele kama ulikuwa unajizini usije ukapita pale mbele ni kulielezea lile swala ukamshawishi na mwingine kwamba anazini ni kitu ambacho ni kizuri. Kwa hiyo mimi nikawa najiuliza sasa, Mungu uje unisaidie.
Ndio.
Hata nikija nikipita pale mbele basi niseme madhara ya kufanya hicho kitu. Nisije
Amen.
nikahamasisha wengine, nikahamasisha wengine kukifanya.
Amen.
Mimi nimepita huko kwenye kujichua na sio kitu cha mchezo, usikiage tu hivi mtu anakusimulia. Yaani yalikuwa ni mateso kwa kweli.
Eh, bora wanayezidi.
Ni mateso sana. Unakuta muda mwingine umekaa labda upo shuleni, yaani hali kwa hali inavyozidi kuwa mbaya unakuwa unatamani sijui nitoroke shule, sijui ni yaani unakuta yaani ni shida sana tumepitia, alafu hayakuachi hivyo hivyo.
Bwana. Vita. Vita, vita.
Yaani kama unajichua hapakuachi hivyo hivyo kwamba utakuwa unajichua tu, unakuta kuna magonjwa mengine na kwingine yasiyoeleweka, bado kuna kunuka mwili, yaani mambo kadha wa kadha, yaani unakuta ni shida tu, lakini namshukuru Mungu kwa kunitoa huko mpaka sasa nasimama hapa.
Amen.
Mimi katika mambo ambayo namuombaga Mungu usiku na mchana, nasema Mungu, ni kweli sijafika, lakini mimi najiuliza sana, hivi kwa ulivyonisaidia vile, mbona sikustahili kabisa? Umenitoa sehemu ambayo sikustahili kabisa, umenisaidia. Kuna kipindi kingine mimi wazazi wangu hawakuwa na uwezo, baba alimwachaga mama akati ana mimba ya mdogo wangu miezi miwili, mpaka leo hatukujuaga aliko. Kwa hiyo ana miaka 18 hayupo na mama, na mama alikuwa na maisha magumu, hakuwa na yoyote wa kumsaidia, unakuta tu ni kunywa pombe, akienda labda kwa mizini, mpaka kuna siku alirudi nyumbani alikuwa amebakwa. Lakini kwa sababu sisi tulikuwa ni watoto wadogo, nadhani hata hichi kitu hata kaka wa Mwanza alikuwa atakuwa hajui, kwa sababu tulikuwa ni watoto wadogo, hatuwezi kufanya chochote. Basi akabaki analia na sisi tukaungana pale pale tunalia, lakini anakuwa tu anasema kwamba napitia yote haya kwa sababu yenu. Yaani alikuwa anapitia magumu magumu kwa sababu yetu. Bado sisi wenyewe unakuta kuishi nyumbani, yaani hata nyumba tulivyokuwa imekaa, watu wanawaingilia humo ndani, majambazi, au siku zingine mama wanaume zake huko wanakuwa wamesumbua na wanakuja pale na visu, muda mwingine wanakuwa wanatutafutiza, unashangaa tumelala chumbani, wanakuwa wanatutafutiza, wanafungua milango, wanatuangalia kabisa, wanatukuta pale ni watoto wadogo, na unakuta mimi ni wa kike sasa. Lakini najiuliza bado, Mungu, hivi ulinilindaje kule? Mbona sikustahili?
Haleluya. Amen.
Nakuwa nazidi kumshukuru Mungu sana nikiangalia ule wema alionitendea. Kuna siku tena watu walikuja nyumbani, yani walikuwa wanatuambia kwamba baba yenu ametupigia simu mje. Wakati wadogo, nadhani mimi nilikuwa kama na miaka 5, mdogo wangu kama 3 huku chini kabisa. Wakawa wanatuambia kwamba baba yenu, wananiambia sasa, tulikuwa wakubwa wakubwa kidogo. Wanatuambia baba yenu ametupigia simu, baba hatumjui, wanasema amesema mje, mjiandae twende wote. Lakini ukiangalia begi lao lio bega visu, yani vinakuwa hadi kwenye begi vinakuwa vimetuna, vimekaa staili ya visu. Sasa na tulikuwa wadogo, unakuta tu mimi wazo likanijia kwamba hapa itakuwa sio salama. Tukaruka wigo kurukia nje. Tukatoka tukawa tumepona kwa staili hiyo. Bado nakuwa namuuliza Mungu, hivi Mungu, kwa nini uliniokoa? Sababu ilikuwa ni nini?
Haleluya. Haleluya.
Kama kuokolewa wengi walistahili, mimi basi bora hata wazazi wangu wangekuwa labda wana uwezo, ningesema sawa. Sasa unakuta hata maisha yetu hayakuwa na ubora wowote, ila uliona nini kunisaidia katika hali hii?
Amen.
Nakuwa najiuliza sana. Lakini Lakini pia napenda kuwashukuru hata wazazi, mama na baba waliponipokea. Kwa kweli mimi nakuwa nazidi kushangaa sana, namshangaa sana Mungu kwamba Mungu, kwa mimi yote yale ambayo niliyatenda, yote yale ambayo niliyafanya, basi hata kama ningesaidika, ningekuwa nina labda nimeolewa na mume ambaye anakunywa pombe, nina watoto kadhaa, yani hapo ndo ningekuwa nimesaidika. Lakini kwa nini umenisaidia nikiwa bado binti?
Kweli.
Kwa nini umenisaidia nikiwa bado sijazidi? Kwa nini umenisaidia nikiwa katika wakati huu bado nina raha, bado nina furaha?
Amen.
Kwa nini umenisaidia? Mbona ilikuwa ni bora unisaidie kule nikiwa nateseka, labda nina watoto wananitesa, nina mume ananitesa, wazazi wamekufa, ndugu zangu, hivyo vurugu tu hapo. Yani Mungu hata ungenisaidia ungeishia hapo, ningesema asante na shukuru umenisaidia.
Hallelujah.
Lakini umefika mbali Mungu, umenisaidia bado nikiwa bado ni binti, bado umenisaidia, umenifikisha mahali hapa.
Amen.
Bado nakuwa nasema Mungu, nina sababu sana, yani nina sababu sana ya kushukuru. Hata muda mwingine nikiwa kazini kule Isyesye nasemaga Mungu, kama kuna mtu yuko kanisani muda huu anasema wewe unaweza, na mimi hapa Isyesye nasema unaweza.
Amen.
Kama kuna mtu yuko kanisani kule anasema Mungu anakushukuru kwa yote uliyomfanyia, nipo Isyesye hapa baba, na mimi nasema nashukuru. Mbona ungekosa wewe, ni nani angeniona mimi?
Amen.
Mbona maisha ambayo nilikuwa naishi hayakustahili kabisa, ni nani angeniona Mungu? Mbona umenisaidia sana. Na bado tunasema Mungu, mimi nina deni sana, hata kama nitajifanya muda mwingine nimejisahau. Kuna muda hata mama ananiambia kwamba anajitahidi dada uombe kwa sauti, lakini nasemaga hapana Mungu, sio kwamba nasahau wema wako. Nakumbuka sana, natamani siku nimewaza hata kwa somo alilofundisha mama kwamba mbona tungekuwa tuna ndugu zetu labda wamekufa tu, mbona unakuta mmekaa unalia, unaanza kutamka na maneno nini na nini amefanya, unakuwa unatamka maneno. Mimi nikasema sasa Mungu nakuomba sana, yaani nitachukua kile kilio ambayo itakiwa mamangu afe, ndugu zangu wafe, labda niwe na mume afe, niwe na watoto wafe, kile kilio nakichukua, nitakuwa nalilia hapa kwa vile ulivyonisaidia.
Amen. Amen.